Sehemu ya pili. Sasa kama ulikuwa mcha Mungu na Roho wa Mungu ukafa naye akachukua nafsi yako akaitunza mpaka siku ile ya mwisho. Sasa hiyo roho itakuwa imetunzwa na Mungu, ndio maana nasema kwamba unaenda mbinguni, unaenda mbinguni kwa sababu hakuna sehemu nyingine tena ambayo utatubu isipokuwa tayari ulishakatubu, na kwa sababu ulikaa katika kujitunza, ndio moja kwa moja wewe uko katika uzima wa milele. Tunaenda tunaelewana hapo? Sikiliza, usichanganye vitu. Roho, shetani ni roho na Mungu ni roho, na roho wa Mungu ndiye Mungu. Sisi tunakwenda pamoja. Sasa huyo roho wa Mungu anazihitaji roho hizi, nafsi zilizoishi duniani bila kufanya uovu, ndizo atakazozichukua hizo roho, sio huo mwili. Ndio maana watu wanajihangaisha sana na mwili, anafikia hatua anamwasi Mungu kwa sababu ya mwili ulio nao, ambao nasema kweli na Mungu anisaidie kuwa huo mwili ulio nao hata uharibiwe, lakini mtetee Kristo mpaka kufa. Basi maana huo mwili ulio nao hautaenda nao mbinguni. Huo mwili ulionao hautaenda nao mbinguni. Mimi ndio mwili nilionao, hata kama wangelikuja maaskofu 40 na 10 wanaomba, wanasema alikuwa mpendwa wetu. Kanungu ameanza na uchungaji, akaongoza wachungaji miaka mingi, akaongoza maaskofu, wanatoa sifa zote, lakini kama ile roho yangu au nafsi yangu haikuunganishwa na Mungu, ni jehanamu pamoja na mageo. Mungu haangalii hicho. Ndio maana Yesu akasema, sitawaacha yatima, nitamleta kwenu msaidizi Roho Mtakatifu. Huyo ni Yesu. Sasa tusijifariji eti kwa sababu sisi ni wachungaji, sisi ni maaskofu, sisi ni waimbaji, tukajifariji. Biblia inasema kila goti litapigwa.
Haleluya.
Usijifariji, usifanye mazoea kwenda mbinguni, tengeneza mwenyewe. Waimbaji mnaimba vizuri sana, simama mwenyewe, simama mwenyewe kwa Bwana, usitazamie otizoma lakeja kuja mwigoro. Ukiangalizia utakwama, utapata mnafiki atakukwamisha. Simama mwenyewe. Biblia inasema wawili walikuwa kitandani, mmoja atwaliwa, mwingine anaachwa. Wanasaga wako kwenye mali mlimani, mmoja anatwaliwa, mwenzake anaendelea kusaga, anaachwa. Kwa hiyo usijifariji kwamba eti kwa sababu unakuja kanisani unasali. Jifariji kama jina lako limeandikwa mbinguni. Hiyo ndio inayotakiwa uipate. Usizoee kwenye kusali, usifanye mazoea. Roho hiyo ulionayo na mwili ulionao utauacha tu hapa duniani. Roho itaenda wapi? Roho itaenda wapi? Maana roho ulionayo ndio Mungu anaihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usichezee. Sikiliza. Hebu tuangalie kwanza, Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri tu, ukimpokea na kufundisha. Huwa nawatolea ushuhuda mara kwa mara hapa.
Kwamba kijana wangu mchungaji wa pale Katoro Nyamigopi, huwa nafikiri wewe baadhi yenu huwa mnamuona. Sasa hivi ana miaka kama mitatu, kila mwezi nimejazwa. Je, unapokuwa unahubiri, ninatamani nihubiri kama wewe. Unasemaje nitaweza? Nikamwambia umeomba kitu jema. Nikamchukulia Biblia yangu nikamkabidhi. Nikamwambia nitanunua nyingine. Nikamwambia kwa Biblia hii hii, na kwa sababu umependa utajua kusoma na kuandika.
Amen.
Leo anasoma vizuri kabisa, mchungaji mzuri kabisa, anayejua kuchachanua maandiko vizuri, anayejua kufundisha. Akaanza kunifuatilia. Wakati nikianza kuhubiri tu, anakuwa na mtu anayejua kusoma, anamuuliza hapa amesoma wapi hapa? Anaanza akajua kusoma. Roho Mtakatifu anafundisha. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Yohana, Injili ya Yohana 14 mstari wa 26. Injili ya Yohana 14 mstari wa 26.
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 na mstari wa 16, Biblia inasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Inasemaje? Endelea kidogo.
17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hamuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Sasa anakuwa ndani yako. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufundisha. Akawaahidi. Ahadi hii haikuanza siku ya kupaa mbinguni. Akatoa ahadi ile ili uishi nayo. Na shida, mapungufu ya Roho Mtakatifu. Nitumie lugha gani? Ukisikia kanisa la Mungu, ukisikia kanisa la Mungu, sijui kama unalielewaje. Ukisikia kanisa la Mungu, sio hili hema. Tunakwenda pamoja.
Amen.
Ukisikia kanisa la Mungu litakaponyakuliwa, sio hili hema. Hili sio kanisa. Nenda pale Kariakoo, lile kanisa la TAG lilikuwa kubwa kabisa pale. Ndilo linauziwa simu za mkononi hizi. Ndio lilianza kuuziwa simu. Maana waliliuza wakakata katikati, maana ilikuwa katikati ya mji wa Kariakoo pale Dar es Salaam. Wakakatakata tu vyumba, wakaanza kuuza simu za mkononi. Maana ilikuwa, halafu wao wakanunuliwa maeneo mengine pembeni, maana ni jengo tu la kawaida. Hekalu la Mungu au kanisa la Mungu ni wewe na mimi. Hiyo ndivyo ulielewe. Usione unapoteza ukasema kwamba ukifika hapa kanisani ndio unajifanya unaona hapa ndio mahala patakatifu sana. Hapana, mahala panapotakiwa pawe patakatifu ni kwenye hekalu lako ulilonalo. Sasa madhehebu mengine wanawafundisha kwamba unapofika maeneo sasa kwenye hili jengo ndio uvue viatu. Tunapokuandikia kuzima simu, ibada iwe tulivu. Roho yako ihamie kwenye ibada. Ndio tuna maana hiyo. Hatuna maana ya kwamba humu ndio patakatifu. Patakatifu kwa sasa ni wewe na mimi. Zamani kwa sababu ilikuwa bado hajafunuliwa kama kipindi cha Kristo, ndipo ilikuwa nyumba kama hii ndiyo Mungu alikuwa anakaa. Maana ilikuwa ni zamani za ujinga, bado hajafunuliwa Roho Mtakatifu. Sasa ilikuwa makuhani ambaye kama mimi sasa wanakuwa makuhani kama wanne au watano. Siku ya ibada anafungwa mguuni kamba ili afike kule madhabahuni na wahudumie watu. Anaenda anavuka nani pazia la kwanza, alikuwa na pazia matatu, Pazia la pili, akishalivuka yuko salama, anaenda pazia la tatu. Akifika kule pazia la tatu, wanatikiza waone kama hajafa. Maana ukishaingia la kwanza tu tayari maumivu yanaanza, la pili mambo yanaanza kuharibika, la tatu mambo yanaanza kuharibika. Ukifa huko, wakivuta wanajua kwamba umeshakufa tayari. Maana alikuwa na utakatifu ulikuwa ndani ya jengo, lakini Kristo akauhamisha utakatifu akauleta kwetu ili tuishi naye sisi wenyewe. Ndio maana kuna watu hawatofautishi. Huwezi ukatofautisha roho na roho au roho na moyo. Roho akitoka anaweza akarudi. Tunakwenda pamoja lakini. Roho akitoka anaweza akarudi. Moyo ukitoka haurudi. Unalielewa hilo? Ndio maana roho mbaya ikamtoka. Alikuwa anazungumzia habari za kufa. Roho mbaya ikamuingia. Alikuwa hana roho, alikuwa hana roho. Sasa sikiliza. Wanadamu tunaishi katika aina ya roho mbili tu peke yake duniani. Roho chafu ya kupeleka jehanamu na roho ya Mungu ya kukutunza na kukupeleka mbinguni. Kisha full stop. Sasa ndio maana unaona maandiko yanasema ya kwamba siku za usoni, siku za mwisho, watu itatenda miujiza ya ajabu bila kuelewa watu, bila kujua watu kwamba haya yanayotendeka, mafuta manini manini yanayotendwa sasa hivi, mara sijui chumvi, mara sijui mafuta, mara sijui nini, mara mapaka na mapembe, ndio wanaishia huko. Ukiona lundo la watu, huyo ndio mtumishi wa Mungu, ndiye na Mungu, kumbe anatumika na roho nyingine, na lenyewe ni roho, kwa sababu na lenyewe linaponyesha, na lenyewe linaweza likafanya muujiza. Maana hata siku za Agano la Kale kule Misri, miujiza makubwa yalikuwa ya Ibilisi, ya Shetani. Ndio maana ni nchi nzima ilijaa machura. Chura zilikuwa upande wa Mungu hamna, na majoka hamna, yalikuwa ni Ibilisi. Kwa hiyo ni muujiza wa Ibilisi huwa ni mkubwa kuliko muujiza wa Mungu. Lakini muujiza wa Mungu akiamua anautengeneza muujiza wa shetani na kuumeza. Ndio maana yeye akatengeneza nyoka mmoja tu, pia nchi nzima ya Misri, nyoka zote zikamezwa.
Wa Mungu. Niendelee. Mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Mpigie Yesu makofi. Hatukupokea roho ya kutabika. Hata utabike mwili. Petro nani Stefano wanamponda mawe. Stefano wanamponda mawe, anaiona mbingu. Wanapiga mawe naye anaiona mbingu. Wakuponde mawe, wewe ione mbingu. Wakunene vibaya, wewe itazame mbingu. Wakusema hivi, wewe iangalie mbingu, usiangalie yatakumaliza hayo. Stefano angekasirika, angejibu mapigo, lakini Stefano hakujibu mapigo, isipokuwa aliangalia mbingu. Biblia inasema milango ya mbinguni ikafunguka. Alafu wale wapondaji anawaambia, jamani, akaondoka na kuondoka. Tunasoma Stefano alirudi. Tunasoma Stefano alirudi. Hamna Roho Mtakatifu wa ajabu. Haya, Yohana wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmo. Kwanza kabla hawajampeleka walimpitisha kwenye mambo mengi, wakachemsha mafuta, wakamweka kwenye pipa mafuta, chemsha mafuta, mafuta. Sinyi wamama mnapika mafuta vipi? Ukitukusa kidogo inazidi hata moto, tunaumiza tu mafuta. Sasa Yohana akadumbukiza kwenye pipa lililotokota mafuta, Akatumbukizwa, akatoka salama. Mpigie Yesu makofi. Wakatafuta namna ya kumpiga kabisa mtu. Anapokuja wanasema hapa simama, anasimama. Halafu yale mapigo yote hawayaoni, yuko salama. Akasema, hey, huyu mtu ana namna gani? Roho Mtakatifu wa ajabu wapendwa. Roho Mtakatifu ni mwisho katika mwisho. Roho Mtakatifu ndio mpeleka mbinguni. Wakasema hapana, tuchukue mashua. Wakachukua kasia, wakapiga kasia, wakapiga kasia, wakapiga kasia, wakapiga kasia. Wakamfikisha kwenye kisiwa cha Patmo, kilikuwa na mawe na barafu. Mawe na barafu. Wakamwacha hapo. Alafu kingine wakaondoka. Wamekata na mikono. Mikono Yesu akamfuata pale, mwenye kidevu mkuu, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, akamfuata pale, akairekebisha mikono yote, akairekebisha mikono yote, akampa na kitabu, andika, akaandika kitabu cha Ufunuo. Halafu akatolewa, akatembea. Mnasemaga Petro atembea juu ya maji. Sasa huyu sijui alipelekwa na ungo, washtukia na watokea tu, ameshatoka Patmo. Biblia inasema katika mitume wote waliouawa, huyu aliyesumbuliwa sana Yohana alikufa. Acha Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa. Yohana alikuwa wawili. Yeye hakufanywa chochote, aliugua akafa kifo cha kawaida. Lakini wengine waliuawa karibu wote. Petro kifo chake yeye wakamkamata, halafu walipomkamata wakafunga miguu kila kitu, halafu ulionayo itafungwa ya ndani zitoke, ya nje ziingie, unabaki katikati. Unahitaji iingie, unaivuta haingii. Ndio maana unapomwona mtu anataka kufa huwa anatafuta hiyo hewa, anaitafuta hata kwa mikono. Unaona anatupa mikono anafanya hivi, haiji. Anatupa mikono anafanya hivi, haingii. Anasema anatupa miguu kwamba sasa labda kwenye miguu itaingilia huko, hakuna. Mwishowe huwa kinachofanyikaga anabadilishwa, fahamu zinapotea. Anapokuja kukata roho, yeye hajitambui tena. Ndio hata mimi nitaenda hivyo hivyo na wewe utaenda hivyo hivyo. Maana ukipiga sasa hivi hesabu mwaka 3000 mimi sitakuwepo, na nyinyi nyote inawezekana hatutakuwepo mwaka 3000 ikiwezekana. Hao uliowazaa hao watakuwa wazee sana labda, au nao hawatakuwepo. Roho Mtakatifu anatufanya tumpendeze Mungu. Galatia 5:16.
Biblia inasema
Nitasoma katika jina la Yesu. Galatia 5 mstari wa 16. Basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwili, shetani wa kwanza ni mwili. Shetani wa kwanza ni mwili ulionao, tunaoishi nao tu. Ndio huo huo mwili unaweza kukupeleka mbinguni au kukupeleka jehanamu. Huo huo mwili ulionao. Na watu wengi sana wamefikiri dhambi kubwa tu ni kunywa pombe na kuzini. Lakini kusema uongo na dhambi zote zimepangwa, kusema uongo na mambo mengine, hivi havipeleki mbinguni, haviachi mtu. Ndivyo wengi sasa wa Pentekoste watatupa mpaka wachungaji na maaskofu wenzangu, hasa maaskofu kama mimi. Maana tumefika hatua ya kujidai kwa wadharau watu mpaka tu. Kuna askofu mmoja bwana akifika akimwona mchungaji ametenda dhambi anafunga anasema, pitia dirishani wewe, toka hapo. Yeye akazaa watoto wawili kanisani, wazuri tu. Tena.
Askofu. Kwa hiyo Mungu haangalii hayo. Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utamkiri. Mungu haangalii uaskofu wala uchungaji. Mungu haangalii uzee wa kanisa ulionao. Mungu anaangalia mtu aliyepondeka na kujazwa Roho Mtakatifu na kufanyika mtoto wa Mungu. Sasa zingine hizi sasa tunakuwa wote tuko ofisini. Mwingine anapewa hiki, mwingine anapewa hiki, mwingine anapewa hiki, na zenyewe zimepangwa. Mwingine amepewa karama hii, mwingine amepewa karama hii. Kuna wachungaji wenzangu wana matatizo. Akimwona mshirika ana kipawa cha kuhubiri, ana kipawa cha Roho Mtakatifu, ana kipawa cha kuombea watu wanafunguliwa. Waru waruru. Ni shida. Unanung'unika nini? Maana Biblia inasema kwamba mkazae nini? Matunda. Sasa unazaa mtoto mzuri anafanya kazi nzuri, alafu tena wewe tena huyo huyo tena unamrumira. Si ni hatari? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Isipokuwa ipo sehemu sababu ya kumsaidia mtu ukimwona anakwenda kinyume. Na mchungaji ni shahidi. Mzee wangu wa kanisa alikuwa mhubiri mzuri kweli kabisa. Mhubiri mzuri. Babu yake na msaaba. Babu yake. Usiangalizie kwenda mbinguni. Usiangalizie mpendwa na kwa huruma zake Mungu. Usiangalizie. Mimi ningekuwa naangalizia, ningekuwa nimeshaacha muda mrefu hata uaskofu. Mna mateso huko kwenye hiyo kazi. Mama anajua.
Biblia inasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Taja hizo karama.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Umemaliza hapo?
Amen.
Nenda mstari wa 8 mpaka wa 10. Hapo hapo.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 hadi wa 10, Biblia inasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima.
Maana mtu mmoja kwa Roho, mtu mmoja kwa Roho apewa neno la nini?
La hekima. Na mwingine neno la maarifa.
Mwingine maarifa.
Apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule. Na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Mwingine tulia hapo. Mwingine karama za kufanyaje?
Za kuponya.
Haya, mimi ni nyimwe na mama askofu anyimwe karama za kuponya. Apatikane Ayubu apewe karama za kuponya, lakini Roho ni yeye yule. Halafu wewe unasema kwamba mchungaji hana upako, mchungaji hana nguvu ya Mungu. Aina karama zimegawanywa pale.
Amina.
Twende hapo.
Amen. Mstari wa 10. Na mwingine matendo ya miujiza.
Na mwingine matendo ya miujiza. Anaweza akatokea binti huyu kama huyu, anakamata huyu mama tu, anafunguka, anafanya hivyo, anafunguka. Pamoja na kwamba Biblia inasema kwamba mtaweka mikono kwa wadhaifu na watapata afya, lakini anaweza akapewa huyu binti hiyo karama.
Na mwingine unabii.
Na mwingine unabii, mnakuwa mnanena kwa lugha, mnanena kwa lugha, unashtukia mtu anatafasiri unabii.
Na mwingine kupambanua roho.
Na mwingine kupambanua roho kama mimi. Mimi ndio kazi yangu. Hapo tulia hapo kidogo nikwambie. Tulia sasa hapo kidogo kupambanua roho nikwambie, wakati niko na nini? Niko tukaa tu kaa. Wakati niko
Mwingine aina za lugha. Na mwingine tafasiri za lugha.
Mwingine aina za lugha na mwingine tafasiri za nini?
Za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekuweka huku, nimekufundisha kwanza ili muelewe Roho Mtakatifu ana uwezo gani. Lakini nakwenda kusoma maneno haya, halafu baadaye tunakwenda kuimba haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuimba haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuimba haleluya.
Amen.
Basi wakati ninasoma, yasikilize kwa makini. Matendo ya Mitume, usiangalie Biblia, nikwambia weka sasa Biblia, weka tu Biblia unisikilize mimi. Weka kabisa Biblia unisikilize mimi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, nitasoma mistari michache, halafu nitaenda sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Biblia inasema mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, basi hapo ipo hiyo taa. Maana naona giza tu. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowawekea katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwaijilia akisha kuijilia juu Lakini mtapokea nguvu akisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na katika mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hivyo hivyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Lakini mtapokea nguvu akiisha kwa Mtakatifu. Sura ya pili. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahala pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Naomba tusimame.